Hivyo ukiangalia ID yake yule, ID yake yenyewe haijaandikwa Kiarabu wala haina mwaka wa Kiarabu. Ukiangalia ID, alafu anasema afuati miaka 90.
Takbir!
Si unaona sasa uongo? Nasema huyu jamaa muongo, mimi muamini. ID yake yenyewe labda imeandikwa 1986, amezaliwa jina 19 ngapi? Hiyo ni ya kizungu. Huwezi kuepukana na Yesu. Ndio maana yake huwezi kuepukana na Yesu. Yaani Yesu anakuhusu, upende ukatae, Yesu anakuhusu. Wafilipi 2:10.
Filipi 2:10.
Wafilipi 2:10.
Inasema hivi kitabu cha Wafilipi
Yaani wewe huwezi kuepukana na Yesu. Anasema si Januari ilimwoa mke wake, sijui mke wa Januari ilikuwa ni Februari. Haya, kama ni mtu na mke wake walizaa mtoto akaitwa nani? Si unaona matatizo. Imekuwa mpaka miaka nayo inawana, miezi inawana. Sasa ndio mafundisho ya Muhammad. Ndio tunasema hafai kuwa mtume kwa ulimwengu wote. Soma hii.
2:10, huyu mwalimu ni chungu sana, hata ungesoma hapa.
Ehe, soma. Soma mwalimu.
Inasema ili kwa jina la Yesu,
Ehe. Ili kwa jina la Yesu.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ili kwa jina la Yesu. Yaani kila goti lipigwe.
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi na vya chini nchi, na kila ulimi, na kila ulimi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Ehe. Na vya duniani. Ehe. Safi. Vipi na ulimi mahana? Wewe na ulimi, kila ulimi. Kila ulimi. Ukiri Muhammad kwa Yesu, Yesu ni Bwana. Ndio maana yake. Yaani kila ulimi. Vinginevyo wale hata ulimi awe kama mamba huyo. Lakini kama una ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Yesu anahusika na ulimwengu mzima. Nataka niseme jambo moja. Nabii na mtume ambaye anahusika na ulimwengu mzima lazima awe na sifa zinazohusiana na kuleta watu pamoja bila ubaguzi. Angalia 81 Qur'an, angalia huyu nabii ambaye anasema na ulimwengu mzima. Sifa hiyo inafaa kuwa nabii wa ulimwengu mzima kweli? 81 Qur'an. Abasa watawala. 81
81 Qur'an inasema, mwalimu wewe, mbona wewe ni mkweli kabisa.
inasemaje? Haraka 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 ajili ya muda.
81 inasema hivi.
Aha. 81 Qur'an inasemaje?
Haya, 81 inasema alikuja mtume.
Sasa sikiliza, Mtume Muhammad alijiwa na kipofu. Kipofu alikuwa anataka kufundishwa maneno ya Mungu. Mtume Muhammad akasemaje? Endelea.
Hii ngumu.
Soma.
Alikuja mtume kipaji na akageuza uso.
Aha. Alikunja.
Alikuja mtume kipaji na akageuza uso,
Aha. Alimkunjia uso, alimkunjia uso mtanani kipofu. Endelea.
kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa sababu yaani kipofu alimwendea mtume, anataka kufundishwa maneno ya Mungu. Mtume baada ya kumfundisha akamkunjia uso kwa sababu kipofu akawa amemjia. Sasa kama huyu ni ulimwengu mzima, katika ulimwengu mzima kuna watu mbalimbali, kuna vipofu, kuna hata viwete, lazima walete pamoja. Mtume anaendea na kipofu, anamkunjia uso, anamtupilia mbali. Angalia kidume wa ulimwengu mzima Yesu alipoendewa na kipofu alifanyaje? 10:46 Marko Mtakatifu.
10:49 kitabu cha Marko.
Marko Mtakatifu 10:46. Muhammad kamkataa kipofu. Yesu alimkataa kipofu ama alifanyaje? Kuonyesha kwamba ni ulimwengu mzima, analeta watu pamoja wa kila tabaka. 10:46 Marko Mtakatifu. Yaani wewe huwezi kumwepuka Yesu, Yesu kwa ulimwengu mzima. 10:46 Marko, haraka haraka mwalimu.
Haya, nafika pale mwalimu.
Inasemaje? Aha.
10 ngapi?
46 tembea.
10:46 Marko inasema hivi.
Aha. Inasemaje?
46 imefichwa kule na hii imepatikana. 46 inasema hii ni 4 hii.
10:46. Yaani hapo ninaweza tu nikakariri ya kwamba
10:46 inasema inasema hivi.
inasemaje? Aha.
Aya, wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishashika kutoka Yeriko pamoja na mwanafunzi wake, na mkutano mkubwa
Aha. Sawa. Na mkubwa.
kama huu, mwana wa Timayo, Bartimayo
Aha. Mwana wa Timayo Bartimayo, yaani kipofu mwombaji.
yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Tembea mwalimu.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake
Aha. Akapata sauti kipofu akamwambia Yesu.
na
Aha.
kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Na kusema, mwana wa Daudi, Yesu, Yesu, unirehemu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa
Aha. Safi. Aha.
Yesu akasimama akasema, mwiteni, mwiteni.
Yesu anamwambia kipofu, anasema mwiteni aje hapa. Hakukunjia uso, akamwita akasema mwiteni.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, jipe moyo, inuka, anakuita.
Ehe. Wakamwambia jipe moyo, jipe moyo. Ehe. Endelea.
Akatupa vazi lake, akarukaruka, akamwendea Yesu.
Endelea. Akamwambiaje?
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yaani kule Muhammad kamtupilia mbali kipofu, Yesu anamuuliza wataka nikufanyie nini? Kwa sababu anahusika na ulimwengu wote. Endelea.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona.
Ehe. Endelea.
Yesu akamwambia, enda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia enda zako. Alipona hakupona?
Na akapata kuona, akamfuata njiani.
Maliza andiko. Andiko. Akapona. Yaani Yesu kaponyesha kipofu. Muhammad kamkunjia uso kipofu akamwambia nenda zako, maana sihusiki na ulimwengu wote mimi. Alafu Bwana anamkubali Muhammad. Yaani wewe kama unamkubali Muhammad uko na hasara siku ya leo, nakwambia. Na niko na ujasiri mwingi sana. Muhammad kwa Waarabu 34 44, hapo hutoki. Hapo hutoki.
Qurani ya magapi?
Qur'an 34 44. Yaani umetajwa kabisa Waarabu, sio ulimwengu mzima.
34 50.
44 Qur'an.
Haya, 34 ngapi?
Aha.
34 ngapi?
44 Qur'an.
Aha, nafika pale 34 40 Qurani.
Analalamika dakika kuendelea.
Nimefika pale. Nafika pale nasema na wakumbushe
Ehe. 34 44 mwalimu.
34 40
Wala hawa Waarabu.
Oh, 40 nasema wala hao Waarabu,
Unasema sio wa Mijikenda wala hawa Waarabu, sio Waswahili wala hawa Waarabu.
wala hao Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki wakawa wanavyovisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Endelea. Safi. Kabla yako tulia mwalimu.
Basi
Kwa hivyo Muhammad katumwa Arabuni wala hawa Waarabu. Sifa nyingine ya mtu ambaye ni wa ulimwengu mzima. Msomaji 3:45 46 Qur'an, angalia sifa ya mtu wa ulimwengu mzima.
ndio Suratul Imran ngapi? Tatu ngapi?
3:45 46 Qur'an.
5:46.
3:45 46.
Mwalimu rudia tena.
Imetaja
Ni Suratul Imran ama ngapi?
Sura Al-Imran 45 46.
Ngapi? 45 46.
Angalia sifa za aliyetumwa ulimwenguni kote.
Mwalimu sijui somo la Kiarabu.
Soma tu Kiswahili.
Sawa. 45 nasema, kumbukeni aliposema malaika,
Ehe. Sasa kumbukeni aliposema malaika, Maria,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari
Mwenyezi Mungu anakupa habari.
njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, na kumwambia Masihi Isa mwana wa Mariam.
Ehe. Yaani bali ehe. Ndio mwalimu. Ehe. Kwambia zana mtoto akaitwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Endelea.
Haya, akaita Masihi Isa mwana wa Mariam
Yaani Yesu.
mwenye heshima,
Sikia sasa sifa za Yesu. Yaani Yesu mwenye heshima, mwenye heshima, yaani katika dunia, si Israeli, katika dunia na katika akhera.
mwenye heshima katika dunia na katika akhera.
Yaani Yesu ana heshima katika dunia na katika akhera. Hivi leo likitoka andiko, yaani Muhammad ana heshima katika dunia na katika akhera. Leo hii naweka ahadi na silimu hapa na jina langu naitwa Osama bin Laden. Toa hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu ndiye ana heshima katika dunia na katika akhera, anafaa kufuatwa na ulimwengu wote. Msomaji, dakika ngapi? Dakika moja. Tosha kabisa, dakika moja kumfanya huyu awe Mkristo. Na huyu akiokoka leo, tukimbatiza leo, tunampatia jina zuri, tunamuita Judas Iscariot leo hii. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Raha sio raha.
Raha.
Yesu kwa ulimwengu wote. Muda umekwisha. Njoo, nafikiri upo tayari kabisa kumpokea Kristo na kumwamini. Kwa hivyo kama uko tayari, njoo hapa. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Hataki.
Haya, sasa kwa kipindi hiki ni kipindi sasa cha kuuliza maswali. Watauliza maswali Waislamu ndio wanaanza mada, kwa hivyo wataanza swali wao. Sijui
Kwa sababu Waislamu wameanza mada, Wakristo ndio wanauliza kwanza.
sawa, kwa sababu Waislamu walianza mada, Wakristo wanauliza swali. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika kipindi cha kuuliza maswali, ni Wakristo wangapi waliomo hapo? Nyanyua tu. Ni wangapi Wamekubali kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu? Na wangapi wamekubali kutoa maisha yao kwa Kristo Yesu? Nataka nione katika umma hii wangapi wanataka waandamana na Yesu tena kwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Nione kwa mkono. Wale ambao wanataka watangamane na Yesu huyu ambaye tunamhubiri hapo hadharani kwa njia ya ubatizo, nione kwa mikono. Nione wangapi watakuwa wamekubali Yesu siku ya leo tukawabatize vile ilivyo kauli ya Biblia. Ni wangapi? Kwa sababu hao wote wamekuwa Wakristo na wamekuwa watiifu, hawana shida, basi tutaendelea kupiga habari. Sasa ni wakati wa maswali, na katika wakati wa maswali, swali litaulizwa kwa dakika 3, alafu litajibiwa kwa dakika 5. Sasa nitapanda jukwaa kuuliza swali. Haya, Wakristo, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwalimu akapanda jukwaa akafundisha kwamba Bwana Mtume Muhammad yeye ametumwa katika ulimwengu, na hakutueleza ulimwengu gani uliotumwa. Manake yale ambayo ninasoma pale sikusadikisha kwamba ni yale hayo hayo. Sasa mimi kwa sababu sitaki maneno mengi, nataka kuuliza swali na swali langu lijibiwe jinsi nilivyosema nini, jinsi nitakavyolisoma. Mwalimu, uko tayari?
Ipo
3:33 Qur'an.
3:33 Quran Suratul Imran. Nasema audhu billahi nasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani juu ya walimwengu
Soma 3:33 Qur'an. Ndio. Hakika. Ndio. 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 Juu ya ndio.
wote wa zama zao.
Ndio. Maachia pale. Kwa hivyo Qur'an inasema sawa, mimi najua una akili sawa. Haya, Qur'an inasema, hebu rudia tena maanake amenifinya kwenye vitu vingine hapa akanichanganya tena. Hebu rudia tena.
Nasema
3:33 Qur'an.
hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Ndio. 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 Sasa mimi nataka andiko. Sitaki mzunguko wa dola. Hata ukisoma nyuma ya tukutuku nitakubali. Hata likiwa liko kwenye gazeti mimi nitakubali. Nataka andiko ndani ya Qur'an kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Iseme Mtume Muhammad amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Nafikiri unasikiza swali langu. Mtume Muhammad amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Mwalimu, maliza hii siachi. 4:39 mpaka 41 kitabu cha Yohana. Alafu akuje ajibu swali. Nataka andiko Mtume Muhammad amechaguliwa na Mungu. Amechaguliwa na nani? Mungu. Usizunguke. Soma hii andiko, naenda nje ila kuja jibu.
30
4:39 mpaka 41 kitabu cha Yohana. Nasemaje?
cha Yohana
Ndio, fanya haraka muda wangu.
inasema
Ndio. 4:39 mpaka 41 Qur'an.
4:39 Quran tena
39 41 Yohana chapter 4.
Yohana inasema, na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Safiri nayo.
Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Basi ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Ndiyo. Safiri nayo kwa ajili ya muda.
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tumeamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Kwamba kwa hivyo Yesu ndiye Mwokozi wa Yesu ndiye Mwokozi wa kuja uniambie mahali Muhammad amechaguliwa kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Ulimwengu. Ulimwengu.
Mahali Mtume Muhammad amechaguliwa kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Samahani kwa dakika hizo nimezitumia.
Aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hebu kwanza msomaji wetu msomee Suratul Anbiya sura 21 107. 107. Msome, msaidie kijana, msaidie kijana. Naona si pasa anazungumza masala ya kizungu. Kwani Yesu alikuwa mzungu? Si ndio mtuambie. Yesu alikuwa Myahudi ama alikuwa mzungu? Mje mtuambie, maana wewe bado unazungumza kuhusu kalenda tu, kalenda tu, kalenda. Soma hiyo 21 107.
Nasema Bismillahirrahmanirrahim. Nasema nasi hatukukutuma.
Sikiliza uniuliza swali hii, mimi nakupa cash. Qur'ani ni maneno ya Allah. Ukisoma sura ya 14 ya kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhni rabbihim ila siratil aziz al-hamid. Hichi ni kitabu kimetoka kwa Allah, kimeteremshwa kwako ili watoe watu kwenye